Natarajia kukutana na muujiza wako leo tena, na Mungu amepanga usiondoke kama ulivyo. Biblia inasema kitabu cha Luka 16 mstari wa 19. Kitabu cha Luka 16:19, Biblia inasema, akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, na kula siku zote kwa anasa. Masikini mmoja jina lake Lazaro huwekwa malangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya tajiri. Hata mbwa wakaja wakalamba vidonda vyake. Ikawa yule masikini akafa, akachukuliwa na malaika. Sema akachukuliwa na malaika. Sema akachukuliwa na malaika. Kumbe huwezi kwenda mwenyewe kama unavyotaka, ama ni peponi ama papaya, lazima uchukuliwe. Na sasa jiulize, utachukuliwa na nani? Mtakatifu akifa, tunachukuliwa na malaika, tunaenda kuketi kwenye utukufu, tunaenda kuketi mahali panapofaa. Na ndio maana ya injili na kuito, maana Bwana ameandaa maeneo ambayo tutachukuliwa kwenda kuenjoy maisha. Sema amen iliyo hai. Itategemea unachukuliwa na malaika wapi. Kuna malaika wengine wana mapembe, wana macho kama mvua. Siku hiyo kama hutatubu, wao watakuchukua, ama unapenda upendi. Lakini nashukuru Mungu, injili imekuja kwako ili upate kwenda mahali salama ambapo Bwana amekusudia ukaenjoy maisha. Sema ameni tena. Anasema akachukuliwa na malaika mpaka kifuani pa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani pake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, unihurumie, unihurumie, umtume Lazaro achovye ncha yake kidole chake majini, aubadilishe ulimi wangu, kwa sababu nateswa na moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka kwamba wewe uliyapokea mema yako, yale uliyoyataka mwenyewe, yale uliyoyaona machoni pako kuwa ni mema, hayo uliyafaidi, ulikataa yaliyo ya kwangu, na hayo ndiyo malipo yako. Kumbuka uliyachagua mwenyewe. Uchaguzi wa kwenda mbinguni ama pabaya uko na mtu mwenyewe. Mtu hawezi kukuchaguliwa kwenda pabaya au la. Zile sala za kwamba mweke mahali pema peponi, yale ni maneno ya wanadamu. Uchaguzi wa kwenda mbinguni ama wa kwenda papaya, mtu anachagua mwenyewe. Ibrahimu akasema, kumbuka ulichagua mwenyewe, usimulilie mtu yeyote, usimulilie mhubiri, usimulilie Ibrahimu, usimulilie mchungaji, usimulilie Mungu wala shetani. Kumbuka ulikataa mwenyewe, na hayo ndiyo malipo yako. Watu wa Mwangaza, kama tuko pamoja, licha pia jina la Yesu makofi. Usikie maneno haya kwamba maamuzi ya kwenda mbinguni ama la ni ya mtu mwenyewe. Huyu alichagua njia yake mwenyewe, na Ibrahimu anamkumbusha ya kwamba kumbuka, ulichagua hiyo njia mwenyewe. Halo, anasema Ibrahimu akasema, na kukumbuka Ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, alivumilia mateso, alivumilia shida za duniani, na sasa yeye yuko hapa anafarijiwa na wewe unaumizwa. Mstari ule wa 26, Biblia inasema zaidi ya hayo, yani pamoja na hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa sana. Kuna mpaka, kuna mpaka, kuna geti, kuna vizuizi. Anasema kuna shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu, kuja huko mliko, wasiweze hata kwa sala. Hakuna sala inayookoa, hakuna maombi yanayookoa. Wokovu uko mbele za Yesu pekee. Yesu ndiye Mwokozi. Hakuna sala ya wafu inayowaokoa watu. Anasema hivi, walioko huko ni wa huko huko. Watu wa kwenu wasiweze, wala watu wa ili watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu watakao kutoka kuja kwetu wasiweze. Akasema, Baba, basi Baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa nao ndugu watano, na watu duniani, ili wawashuhudie, sio waswalie, wasije nao wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao wahubiri, wanao Musa na manabii, wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akimwendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akawaambia, wasiposikia Musa na manabii hawatashawishwa na mtu yeyote, hata akitoka kwa wafu, hata akifufuka kwa wafu. Baba, katika jina lako, wewe ni baba yetu. Sante kwa saa njema ya baraka uliotupa nafasi kuwepo kwenye mji huu, ili tupaze sauti na kuhubiri habari njema watu. Bwana, kwa sababu unatupenda na una mpango na watu wa Mwangaza, una mpango na watu wa Dodoma. Bwana, popote waliko, wanapoisikia sauti hii, ni sauti ya neema na ya huruma. Bwana, ikawafikia popote waliko, hata kama wako nyumbani. Bwana, uwafikishe habari njema, kwa sababu nao ni wanadamu tu, wamekaa kwenye giza hili. Naamini ya kwamba Bwana, kwa kuwa ni mfalme, utakwenda kuzungumza nao, na kila mamlaka za shetani zilizo kinyume na maneno haya, zilizo kinyume na mkutano huu, popote ziliko, nimeziteketeza kwa moto, hazina fungu wala sehemu. Bwana, na achilia neema yako ikitembea, na achilia wokovu wako ukitembea, na kila aliyekanyaga kwenye viwanja hivi, Bwana, mpe kuyapokea maneno haya, asiondoke kama alivyokuja. Nami ni chombo najiweka kwako, nitumie upendavyo sahihi, ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Piga kelele, sema amen iliyo haya, sema amen tena. Halo, hizi ni habari njema ziletazo wokovu kwa wanadamu chini ya jua. Wanadamu wamejisahau, wanatembea wakifikiri kwamba wamefika, nao hawajui kwamba hawajafika. Mpendwa, bila Yesu hujafika. Mwingi anasema mimi ndio nimefika. Mpendwa, ukitaka kufika ni ndani ya Yesu. Ukiwa ndani ya Yesu umefika. Maana Biblia inasema wote wanaompokea anawapa uwezo Fanyike watoto wa Mungu. Ukiwa toto la Bwana umefika, maana yake niko nyumbani. Ukitaka kuwa nyumbani, uhesabike uko nyumbani, lazima ufanyike mtoto wa Mungu. Maana yake tulikuwa tumepotea. Mtu yeyote ambaye hayuko ndani ya Yesu, ambaye hajaokoka, sio ni mtu wa Mungu, ni mtu wa Mungu. Watu wa Mungu ni wengi, lakini watoto wa Bwana ni wachache. Ni jioni ya leo ya kufanyika mtoto wa Bwana, ili ufanyike mtoto wa nyumbani, mtoto wa getini, unayeheshimiwa na Bwana, unayehudumiwa na Bwana, unayehudumiwa na mbingu. Mpendwa tuliokoka, mbingu ina makamera, popote tunapita wanatutazama, wanatuangalia. Kama kuna gari lilikuwa lisababisha ajali, linapigwa mkono kwamba unaelekea wapi? Kule yuko mtoto wangu anapita. Piga kelele, sema hello, linapigwa mkono pa kwamba wewe unaenda kusababisha ajali. Mungu anaona mambo miaka 100 kabla, anaona miaka mingi kabla, yani tangu unazaliwa anajua mwanzo na mwisho wako, anajua maisha yako yote, anajua ramani ya maisha yako. Huyo ndiye Bwana tuliye pamoja naye. Anajua kesho yangu, anajua mambo yangu, anajua kila kitu. Huyo ndiye Baba yetu anayetufahamu. Ndugu yako hakufahamu, mama hajui ya kesho, lakini Yesu anafahamu yeyote. Yeye akiwa ndani yetu anaweza kutujulisha. Mara nyingi mimi Mungu hunijulisha kama kuna hatari, ananionyesha. Akishanionyesha natafuta mashine, ile mashine gani, silaha za kutandika adui aliyoko mbele yangu. Yeye mpendo, ukiokoka unakuwa nuruni Bwana, unafahamishwa mapema kama kuna majanga, kama kuna mabaya, unaonyeshwa. Alafu kisha onyeshwa, Roho anakuambia chukua silaha, unapambana, unapita salama. Bila Yesu utakuwa unapamia mawe, unapamia uharibifu, unapamia mauti, unapamia maumivu. Lakini ukiwa na Yesu, Bwana anazungumza na wewe, Bwana anakupa tahadhari, unatembea kwa tahadhari, kwa sababu unapokea taarifa mapema. Kuna mtu mmoja tumesoma kwenye Biblia, anaitwa tajiri. Yeye hakuwa anajua mambo haya, alifikiri fedha zitamsaidia, akawa bwana wa maisha yake. Anaitwa tajiri, anaitwa Mihogo. Ngoja nimpe jina, anaitwa Mihogo. Mihogo alipokuwa anaishi duniani, alifikiri yeye ni Mungu, alifikiri kwamba amefika. Ewe mheshimiwa mwenye fedha na cheo, bila Yesu hujafika wala hutafika popote. Bwana ndiye nguvu yetu. Usiishi kama Bwana wa maisha yako. Bwana wa maisha yetu ni Yesu peke yake. Yuko Mungu aliye hai, yuko Mungu aliye hai aliyeumba mbingu na nchi, na vitu vyote viko chini ya mamlaka yake. Ukimwamini na kumkubali, utayaona matendo yake makubwa. Kuna watu wanaishi kana kwamba hawatakufa, kana kwamba wataishi milele, kana kwamba wamejiumba, wanatembea, wanaringa, wamesahau kwamba watakufa. Kumbuka, masikini anakufa na tajiri pia anakufa. Sasa unapokufa unaenda wapi? Lazima ujiulize. Mungu Yesu anatoa mfano ya kwamba mwanadamu yeyote, awe tajiri awe masikini, udongoni ataenda. Lakini kufa sio mwisho wa maisha. Yako maisha mengine baada ya kufa. Kinachoondoka ni mwili huu, ni udongo. Mwili ukiondoka, roho inakuwa hai. Mwanadamu hafi, mwanadamu anaishi milele, mwanadamu anaishi milele. Kinachokufa ni mwili, lakini roho inaendelea kuishi. Roho ni hai milele na milele yote. Sasa inategemea unapokuwa umekufa unaelekea wapi. Lazima Watanzania wafahamu, lazima Watanzania waelewe. Ndio maana watu wanasema huu ni mwili wa fulani, huyu ni mwili wa fulani, yeye yuko wapi? Wanasema ametangulia mbele za haki. Sasa unapotangulia mbele za haki, hivi ni kweli ametangulia mbele haki? Haya bwana, kama ni haki ya huku au ya huku. Lakini niseme hivi, kuna njia mbili katika dunia hii.
Kuna njia ya uzimani, kuna njia ya mautini. Unapoondoka, unapokufa, lazima ufahamu unaelekea wapi. Sikiliza, macho hayo ya kibinadamu haya, mtu akitaka kufa, sio kulala kufa, kutajika au kudedi kigogo. Yaani ukifunika macho kwa lengo la kufa, unapoondoka kwenye mwili, unapoondoka kwenye udongo huu, haya macho haya ya kibinadamu yanakufa, yanaondoka, yanafunguka macho ya rohoni. Yanapofunguka macho ya rohoni, unaanza kuona mambo ya rohoni wazi wazi, unaona vitu hadharani, mambo yanatokea hadharani. Haya tunayohubiri yako kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho wala hauko mbali, uko hapa hapa. Ni kwa sababu macho haya hayaoni, lakini kuna siku utayaona hadharani. Haya tunayohubiri yatafunuliwa siku moja, yatakuwa hadharani, utayaona, utayashuhudia. Sasa macho haya yakifumba, yanakuja macho ya rohoni, unaanza kuona wazi wazi. Sasa basi, ndio maana sasa mtu ambaye hajaokoka, hana mapatano na Mungu, amemkataa Mungu duniani, amefanya mambo yake, yuko mikononi mwa shetani. Na ndio maana tunapohubiri Injili ni mtu atoke kwenye mikono ya shetani, ahamishwe, ingie kwenye mikono ya Mungu, utoke mautini uingie uzimani. Mtu yeyote kama hajatoka mautini, hajatoka mikononi mwa shetani, maana yake hajaokoka, yuko mikononi mwa shetani. Injili imekuja tutoe mikononi mwa shetani, itupeleke mikononi mwa Bwana. Injili kazi yake ni kuokoa, ni kutuhamisha, ni kufanya uhamisho kutoka mautini. Hii ni sauti ya uhamisho, hii ni sauti ya wito, hii ni sauti inakuita utoke mautini, utoke mikononi mwa shetani, uhame huko uingie kwenye ufalme wa mbinguni. Sauti ya ufalme wa mbinguni inakuita jioni leo. Maamuzi ya kuhama ni ya kwako utakapompokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wako. Anayetuhamisha ni Yesu, wala sio dini yetu, wala sio dhehebu lako, wala sio mtume na nabii. Anayetuhamisha kutoka mautini ni Yesu mwenyewe, ni yeye. Tunamhubiri Yesu anayetuhamisha kutoka mautini na kutupeleka uzimani. Hapa nilipo niko uzimani. Uzima wa milele tunaopokea pale tu tunapompokea Yesu kwa Mwokozi. Uzima wa milele unaingia, huwa tunaanza kuenjoy, tunakuwa watoto wa Bwana. Hata shetani anajua sisi ni watoto wa Mungu. Tunatembea kama watoto wa Mungu, hatutembei kama shetani, tunatembea kama watoto wa Mungu. Sema amen. Biblia inasema huyu tajiri alijivunia utajiri wake, alijivunia magari na pesa, akafikiria amefika. Lazaro mwana wa Mungu akaamua kung'ang'ana na wokovu. Watu wengi wanasema kuokoka ni umasikini. Hapana, hivi unavyoiona sura ya umasikini, umeona mawenge wewe. Imejaa baraka tele zinamwagika, imejaa mafuta ya Roho Bwana. Tukitamka shetani anang'oka, maana baraka za Bwana ziko juu yetu. Tunatembea hata ardhi inatetemeka ya kwamba sisi ni watoto wa Bwana tuliyejaa nguvu za Jehova. Tumeleta habari njema kwenu. Baba ametutuma wewe ili ugeuke umrejee, ufanyike mtoto wa Mungu, urithi baraka za Bwana. Kuwa na magari sio baraka Bwana, kuwa na majumba sio baraka Bwana, hayo ni mafanikio tu, lakini baraka iko ndani ya Yesu. Una uhakika wa kwenda mbinguni, una uhakika wa kumwona Mungu, una uhakika kwamba hutatupwa jehanamu, una uhakika una enjoy. Baada ya hapa tunaenda kwenye jiji ya Yerusalemu. Hebu nisaidie kulichapia jina la Yesu makofi. Piga kelele.
Kuwa na magari na pesa wala sio shida, wala ikuokoi, maana pesa haziokoi, magari hayaokoi, nyumba haziokoi. Kuna watu wanateseka na fedha wanazo. Nilikuwa natembea mitaa ya Mlima Shi pale, mtoto wa Yesu. Bwana amenisogezea wabunge na mawaziri na kila na watu wa design zote. Tuko na wapo. Wamenisogeza na nyinyi naona wanasogea. Ngoja wasogee tu wapige gombo. Wakikataa karagabao wakutane nalo huko. Watie jicho. Na injili yetu imenyoka, haina mafuta wala keki wala sabuni. Imembeba Yesu kama Mwokozi. Ukimpokea na kubadilisha, anakutoa mautini, anakupeleka uzimani. Ukikutana na Yesu, zawadi ya kwanza anayokupa ni uzima, ni uzima. Zawadi ya Yesu ni uzima, ni uzima, ni uzima, ni uzima. Zawadi anayokupa Yesu sio soda. Mgeni ukija kwangu mimi nakupa soda, nikiongeza labda mandazi, nikikuongeza tena labda keki au pipi bomu. Piga kelele sema amen. Sina zaidi ya hapo mpendwa. Yaani tukikutana kama nataka kukupa zawadi 5,000, imezidi sana 10,000. Tena nasema huyu jamaa amependelewa. Ndio imeishia hapo. Mme wako atakuletea roshen. Atakuletea roshen. Unaenjoy na roshen na viatu vya wanchoma. Basi ndio anaishia hapo. Lakini Yesu alipofika sehemu akakuta watu wanalia, watu wanaomboleza, mfu amekufa. Hakutoa zawadi ya mchele wala hakutoa mchango. Alipofika huruma yake ilimjaa. Alipowatazama wanalia, alipowatazama wanahangaika, huruma ikamwijia. Akasema, kwa ajili ya kilio hichi, kwa ajili ya taabu hii, kwa ajili ya nguvu ya mauti, nalishuka duniani. Alipofika alimwambia, msilie, yeye ana uwezo wa kutenda maajabu. Alimwambia yule aliyekufa, au alipofika kwenye nyumba ya msiba, alienda penye tatizo. Yeye hakutoa mchele wala hakutoa shilingi 10,000. Alikwenda moja kwa moja akamwambia, wewe kijana au wewe binti au wewe uliyekufa, amka nenda zako. Acha kusumbua watu na michango, acha kusumbua watu na sanda, acha kusumbua watu na sanduku. Amka wewe mzima. Ukikutana na Yesu, zawadi ya. Hebu pia anasema zawadi ya kwanza anakupa uzima wa milele. Mimi nilipokutana naye nina uzima, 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 nina uzima tele, nina uzima tele na unamwagika, nina uzima wa Bwana. Haya, piga kelele sema. Wamejaribu kuroga mpaka leo havirogeki, kwa sababu mafuta ya Roho, utukufu wa Bwana, mamlaka ya Bwana, uzima wa Bwana, nguvu ya Bwana iletayo uzima imejaa ndani yangu tele. Piga kelele sema, imejaa tele Bwana. Mtu mmoja akaropoka akaniambia, mchungaji, yani wewe wache wakija wakuta kila saa unaomba, wewe ni kuombaga tu, waje saa 8 wewe unaomba kila wakati kuomba. Nikasema wakati unaona wananiona mimi naomba, wewe unakuaga wapi? Una kelele, niambie. Akacheka. Huyo ni mwingine tena. Akaniambia, wewe kila wakati wakija saa ngapi wewe wanakutaka unaomba. Naambia si mimi siombage saa zote, kuna wakati wa kupumzika. Kumbe uzima unabubujika, unafanya kazi ndani yangu. Roho Bwana naomba kila wakati kuruhusu uzima ndani yangu, kuruhusu baraka. Kumbe kuna hata mpendwa, kuna watu wasioonekana kwenye macho haya, wako kanisani, ramamashaka, wanaomba. Wanaomba kule mbinguni. Yesu anaomba, wako na malaika wanaomba, anatuombea. Wako wanaotuombea. Yesu kule anatuombea. Anayetuombea kule mbinguni sio mama fulani, sio mtu fulani. Mwombezi wetu ni Yesu. Anaomba Kwamba Baba muepushe yule mtu, ni mali yetu, ni mtoto wetu, ni ameokoka, ni mali ya mbinguni. Mwepushe na ajali, mwepushe na mabaya, mwepushe na mauti. Unaona mauti na wewe unakuwa salama. Watu wanakufa na corona na nini, wewe uko salama. Bila Yesu kuna mengine yatakuja. Ijifiche kwenye damu ya Yesu. Anasema wajapoanguka watu 1000 mbavuni pako, wewe hayatakugusa. Unakuwa salama salimini, unakuwa salama salimini, maana uzima wa Bwana unatembea, uko kazini, unaokoa, unaponya, unatenda. Piga kelele, sema Lazaro alijua siri hii, lakini tajiri kwa kuwa anategemea fedha, anategemea mali, akafichwa machoni. Mtu yeyote ambaye hatafungua moyo wake akamruhusu Bwana amfungue macho, atabaki kuona majumba, ataona na fedha zake, ataona na magorofa yake, lakini vitu vya baadaye hawezi kuviona, vitu vya thamani hawezi kuviona. Nilikuwa natembea kwenye mitaa ya Mlima City, mtu mmoja akaniambia, unaona hii gorofa? Walikuwa wanagombana mke mdogo na mke mkubwa, liwe la nani? Hii kesi si ishia wapi? Nikamuuliza, kwani mwenyewe? Kiatagika Katari na gorofa lote. Mbona bado jipya? Anasema aliponimaliza tu kwa heri niagieni. Nikasema Mungu wangu, alikuwa anajida kwamba nitaingia. Na lingine tena nikakuta na hayo hayo, lingine tena na hayo hayo. Nikasema afadhali kuwa na Yesu, mengine tuyafuate. Nikiwa ya Yesu lazima tutafaidi maisha yetu, tutafaidi nyumba zetu, tutafaidi magari yetu. Huyu jamaa hakwenda mautini kwa sababu ya utajiri. Hapana, hata mimi na fedha mpaka naumwa. Wewe unafanya mchezo ni? Fedha tunazo na magari tunayo na manyumba tunayo na Yesu tunaye. Sasa je, msingi wa kwanza lazima Yesu awe kwenye maisha yako. Huyu jamaa alijivunia. Yaani baba wa Biblia inapomtaja, Biblia inapomsema, Biblia inapomsema kwamba mpaka yani hata Biblia ilimchora ni mtu mtanashati, akitembea hata ardhi inasema mtoto wa watu kaumbika, lakini amemsahau Mungu. Anatembea gari mpendo hapa Tanzania halipo, lina vimuri vyu vyu vyu. Akiteremka usipomsujudia unaenda jela saa hiyo. Lazima akifika unapiga makofi, mihogo mihogo, unaona anafanya namna hiyo. Anakununulia na chips. Anawanunulia. Kila mmoja anapewa mikate. Usipomwambia ni mtu anajipenda, mwenye kiburi, mwenye jeuri, amekataa habari za Mungu, anafikiri kwamba amefika, anafikiri anaweza kufaulu. Akamdharau Lazaro. Lazaro akiwa ameokoka, amefukuzwa, ametengwa. Sikiliza, Yesu alitoa mfano, sio kwamba alikuwa anataka watu tuwe maskini, hapana. Anasema ni afadhali ukose vyote vya duniani, lakini usikose mbingu. Maana maisha duniani ni miaka mingapi sana umeisha? Miaka 30. Bibi yangu hapa juzi tu alikuwa binti. Anashangaa siku zinaenda. Bwana wewe, kwa maana Yesu kule tutakuwa mabinti na vijana huko huko. Hatutazeeka. Juzi tu wale vijana wanaonisalimia shikamo, shikamo. Nikasema na juzi kwa salimia salama habari. Leo wananiambia shikamo. Ghafla nasikia babu, mzee, mzee. Ndio siku zimeenda hivyo. Miaka ya duniani ni michache sana. Tena imeenda sana miaka 70, 80, una vinguvu nguvu. 70, 60, 80. Kule mpendwa, ile miaka haina hesabu. Ukipenya ukafika mbinguni ndio umefika. Ukiokoka ndio umefika. Lakini mpenda, ole wa mbingu na nchi. Miaka ya duniani ni michache. Isikucheleweshe, isikusumbue. Miaka hii 30, miaka sijui 40, na hujui kesho nini kitatokea. Na Yesu huna, na unadandia vibajaji, unadandia vibodaboda, hujui utaondoka lini. Na Biblia inasema kama vile mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja, Na baada ya kufa ni kuhukumiwa. Baada ya kufa ni nini? Ni hukumu. Baada ya kufa ni hukumu, wala sio kuokoka. Yule tajiri akatesa kwenye dunia, akasumbua na watu. Yaani hata hapa Mwangaza hapa na jengo lenu sijui na kiwanja hiki, akitaka kutoa pesa mnahama. Alizulumu na viwanja vya watu, azulumu na nyumba za watu, hata open space alijenga, hakuna anayemuuliza. Ukileta takuleta unawekwa ndani kwanza, yaani ushikishwa adabu. Ni tajiri, unawekwa, ukileta shida unawekwa selo masaa mawili, alafu unaambiwa alitesa, aliumiza watu, alisumbua watu. Wewe mheshimiwa unayesumbua watu, unayetesa watu, iko siku inakuja mbaya ambayo hutaisahau milele. Jioni leo Bwana anakuita ugeuke, uache mabaya yako, uache dhambi zako na mateso yako, urejee upate kuwa salama, la sivyo mabaya yako mbele yako na hautajiponya kamwe. Yesu anakuita maana anaona unakuelekea sio salama. Anataka ugeuke muamini ili alete salama kwenye maisha yako. Huyo tajiri alifanya aliyotaka, aliweza kwenda nchi yoyote aliyotaka, alikula chochote alichotaka, alibeba wanawake wa kila namna aliyotaka. Walimwambia Yesu anakupenda, akasema mambo ya Yesu ninyi. Mwingine wakamwendea kwamba mzee, Yesu anakupenda uokoke. Akawaita wafanyakazi, hey, John njoo hapa, na Mathayo njoo, hey. Kale njoo. Kachukue pale shilingi 30,000. Wape 10,000 na 10,000 kumi, naona njaa tu inawasumbua, njaa tu. Eti washuhudiaji wanaambiwa njaa tu. Kila Lazaro. Mpendwa, sisi hatuna njaa kama unavyofikiri. Tuna njaa na roho yako. Tuna njaa na roho yako ipate kuokoka, ipate kumjua Bwana. Maana huta wala pesa, yani pesa unazoringia, pesa unayojivunia, tutazigawana baada ya kuondoka. Utaondoka na sanda, hata kiatu. Kuna dini nyingine mpendwa, si afadhali hata wengine wanaweka na sanduku, unawekwa udongoni. Haijalishi unachewa udongoni. Kutimiza andiko, udongoni ulitoka, udongoni unaenda. Tena wana search, usiondoke hata na 100. Unakuta wanatengeneza haraka haraka. 100 ikiangukia kwenye sanduku, toa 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 tu. Yaani wanasema hii haimuhusu, hii ya kwetu, ondoa. Anaenda mwenyewe. Mwanadamu anakufa vibaya, anaenda vibaya. Ni afadhali ufe na Yesu, uimbuke na Yesu, utembee na Yesu, uishi na Yesu. Bwana amefungua mlango wa uzima, mlango wa mbinguni umefunguliwa, na Mungu anakuita uingie. Ukikosa mbingu mpendwa, ole wa mbingu na nchi. Huyu Lazaro akateseka, lakini macho yake alijua baada ya shida nitamwona Bwana, baada ya tabu nitamwona Bwana. Lengo langu nifike mbinguni. Mpendwa, hata kama umetengwa na ndugu zako, hata kama unatukanwa na ndugu zako, hata kama unanyanyaswa na dunia, koma, twende mbele, usikate tamaa. Siku yaja ambayo tutafuta machozi, tutafuta machozi, hatutalia tena, hatutasononeka tena, tutaenjoy maisha, tutafurahi na Bwana, tutafurahi na Jehova. Lazaro akavumilia mateso na tabu na matusi na matukano na kila adha zote za dunia, akavumilia. Siku yake ikafika, akamaliza safari. Alipomaliza safari, macho yake yakafunga, ya rohoni yakafunguka, akaona malaika kama mvua wamemzunguka pande zote. Kama sikio na mimi naitarajia malaika watapiga saluti, watapiga saluti. Wa Tumekuja kukuchukua mheshimiwa, umeshinda dunia, tumekuja kukuchukua. Acha nihubiri Injili, maana naisubiri siku ya heshima ambayo imeandaliwa. Iko siku imeandaliwa kwa ajili ya watakatifu kupewa heshima yetu baada ya mateso, baada ya matukano, baada ya dharau, tutapewa heshima. Acha nihubiri Injili, naisubiri siku hiyo kwa hamu na shauku. Amosaka kama na kila mmoja aliyeamini anaisubiri siku ya leo, siku hiyo. Siku hiyo malaika nitawaambia, niache nitafute staili ya kuondokea, niacheni nitafute staili. Si nimemaliza safari, shida iko wapi bwana? Kwa raha zangu, ambia nipishe nitembee kwa raha zangu. Ulishaona kipi bibi harusi na bwana harusi wanavyofunga siku hiyo? Yani naambia basi haraka, tulia, hii ni siku yangu. Siku hiyo na Yesu tunanyata nyata, malaika wamezunguka, wengine wana mapanga, wengine wana matarumbeta, wengine wako nyuma. Siku ya sherehe, mpendo, huwa ni furaha, ina utukufu, ina heshima yake. Sasa ile ni cha mtoto. Ya sahi, yani huko kote umati wananitazama mtoto Yesu, nimeshatinga mbinguni. Nimeshatia timu. Yani milango yote imefunguka. Wewe nipige injili namna alafu heshima ikosekana, nimekwambia. Hata hapa mwenyewe nikuhubiri, hata hapa napohubiri za dagaa sikosi. Sasa mbinguni. Hello. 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 Heshima iliyoko mbele yetu ni kubwa sana wapendwa. Heshima iliyoko mbele yetu ni kubwa sana, ni ya pekee sana. Hello. Nitakuwa ninanyata. Naambia malaika, nyinyi acheni, mimi ni mtoto wa Mungu. Ninyi mnanilinda tu. Fanyeni kazi yenu. Mdogo mdogo. Mara nasimama. Mara naenda. Naenda mtoto wa Yesu. Hello. Mpaka kwenye kiti, kuna kiti changu, kuna viti vyetu vimeandaliwa. Vimeandika na majina yetu. Sio haya ya tuliyopewa na babu, mengine sijui mende, mengine sijui fisi. Yani ukiondoka hata jina lako tu linakuja. Sio ile duniani. Wengine Nyanzira, wengine sijui Mamvura, wengine sijui majina ya waganga wa kienyeji. Wengine ya wadudu. Wengine hata hayaeleweki. Uliibuka unaro. Tunapewa jina jipya limejaa heshima ya Bwana. Tutaketi kwenye kiti kile, halafu kinazunguka namna hii. Hali ya hewa, kuna feni hapa duniani, feni hizi na vumbi hizi. Hizi na vumbi, hizi feni za dunia zina vumbi. Halafu mpaka zingine zinazidi, zile zimepimwa. Yaani ukipiriziwa tu hewa yenyewe imepimwa raha yake yenyewe. Halafu muziki sio huu pu, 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 a, a. Ni laini. Ni laini. Ibada zimejaa utukufu. Sio hiyo tunaabudu na wachawi wamo na nini. Kule ni watakatifu tu. Hali ya hewa mpendwa, sio hii imejaa corona, mara malaria, mara sijui zingine zimekuja mpox. Tunazikwepa kwa sababu tuna Yesu. Tunakwepa na tuna na hizi. Kule hakuna malaria mpendwa. Yaani hali ya hewa. Usikose mbingu. Usikose mbingu. Kwa gharama yeyote. Kwa gharama yeyote. Usikose mbingu. Heri uachwe na wanadamu lakini sio Mungu. Heri utukanwe mpaka wachoke, waanguke, waamke. Komaa twende mbele. Lazaro akavumilia, siku yake ikafika. Wakashuka malaika wakambeba hao, wakampeleka kwenye kifua cha Ibrahim. Wa akatulia, akawa anaenjoy hewa ya Mwenyezi Mungu. Upepo mwanana, mateso kwa heri, shida kwa heri, maumivu kwa heri. Akawa na mwili unayong'aa kama jua, sio ule ambao walimuona una makunyanzi kunyanzi, ile ni mwili mwingine.
Ule wa uzee uzee kama sisi hapa hamna, huu ni wa duniani, tunavaa unang'aa, huwezi kulinganisha miili ya hapo. Ukienda mbinguni ukitazama miili hii utafikiri magamba ya magome ya miti. Unakuta mtu analinga na ligome la mti. Mimi mzuri mzuri mzuri, utafikiri chapati za Bakhresa. Mimi niokoke, kwa mimi mzuri. Mpendwa, kuna wazuri wako mbinguni. Mzuri, mzuri. Yaani hata mihogo tu ya ina nafuu. Kuokoka ndio siri ya mjini. Ukimpata Yesu uko salama. Lazaro akaingia patakatifu kwa kuwa alivumilia akafika. Na walioenda kumzika Lazaro si ni wawili au mmoja, nendeni mkamzike Lazaro, mkachimbe chimbe hapo mweke, maana kafa. Hawana habari. Yaani Watanzania wa ajabu wanasema kwa kweli amezikwa na magari mengi. Watu ni kwa kweli wamebarikiwa. Wale ni wasindikizaji. Yaani hata kama wangekuja watu wote duniani hawawezi kubadilisha maamuzi yako. Hawawezi kubadilisha ulichoamua. Maamuzi yako ni ya leo. Unapoisikia injili hii ukakubali kutubu, ukageuka na kumwamini Yesu, hayo ndio maamuzi mazuri yanakupa tiketi ya kwenda mbinguni. Yesu ndiye njia ya kweli na uzima ya kwenda mbinguni. Njia ya kwenda mbinguni sio kuzikwa na magari mengi, sio kuzikwa na umati wa watu. Njia ya mbinguni sio dini wala dhehebu, ni kumwamini Yesu na kutubu dhambi zako ili ugeuke mwelekee Bwana, uwe na kibali mbele za Bwana. Wote wanaompokea anawapa uwezo, anawapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu. Anayetupa uwezo kufanyika watoto wa Mungu ni Yesu Mwokozi. Sio dini wala mafuta wala keki wala sio chumvi wala sio mtume na nabii. Anayetupa kibali kwa watoto wa Mungu ni pale tunapomwamini Yesu aliye hai. Anatupa uwezo, anayekupa uwezo, anayekubadilisha, anayekutengeneza, anayekuokoa na kukupa uzima ni Yesu Mwokozi. Sio dini yako, sio dhehebu lako, sio mama wala baba, ni Yesu Mwokozi. Tunayemhubiri jioni leo afanye msaada kwako. Halo. Tajiri Lazaro akazikwa, lakini yuko kwenye kifua cha Ibrahimu. Mpendo mwingine anasema, ukiokoka nani atakuzika? Niite, nitakuzika. Kuzika tu, kukufukia tu. Udongo kwa udongo. Bwana ametoa na Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Bwana simple tu. Hajafukia tangu leo. Anasubiria hukumu. Kwa mambo aliyofanya. Kifupi tu. Tunasamba. Wakamzika Lazaro. Lakini Lazaro yuko kifuani pa Ibrahimu. Watu wamesambaa, wamesahau, lakini yeye amepona. Mpendwa, heshima za dunia hii, umaarufu wa dunia hii hauna maana yeyote. Umaarufu wa kweli nikiwa kifuani pa Yesu. Ni kumwamini Yesu ndio umaarufu wako. Hata kama huna kiatu, ukijulikana mbinguni una heri. Hata kama huna mia, ukijulikana mbinguni una heri. Na Bwana akikuokoa, anakutoa chini, anakupeleka juu, anakuketisha pamoja na wakubwa. Na Mungu atalifanya jina lako lijulikane ukikaa sawa sawa na Bwana. Hayo yakaisha, jamaa akapumzika ghafla. Tajiri naye akafa. Mpendwa, nakwambia redio zote matangazo yalisimama, TV zote, redio, mitandao. Hey, hey, mihogo kafa, mihogo, hey. Din, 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 mihogo, mihogo, din, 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 din. Mihogo, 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 kaondoka, kaondoka. Mitandao yote mihogo, mihogo, kaondoka. Mpaka Ulaya mihogo, mihogo. Jamani huko Tanzania mnaombolezaje? Mihogo huko bana, kwa kweli mihogo. Sijui Ulaya si wapi mihogo. Ni maarufu, ni tajiri. Lakini mpendwa, ni ajabu kwamba utajiri wake, umaarufu wake haukumtetea mbele ya mauti. Oh, Halo, ndio maana ya injili hii. Injili inakuleta kwenye usalama, inakuleta kwenye mambo mazuri, ili utoke upande huo uje upande huu wa kwenda mbinguni. Mpendwa, Mihogo alipofariki tajiri, bombadi alikuwa zinashuka kwa mikogo, tunaenda kumzika Mihogo. We, ndege inatua yani kwa mbwembwe, msafara wa kwenda kumzika Mihogo, heshima yake mpendwa, hujawahi kuona hivi. Sanduku linakamatwa na watu maarufu taratibu, hakuna kucheka, hakuna kutabasamu, na ving'ora pu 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 pu. Lakini huo maarufu bila Yesu ni zero na sifuri. Hayo yote yakumsaidia, hayo yote yakumtetea. Tafuta umaarufu wa mbinguni Bwana, hayo hayatakusaidia. Siku ya kufa kwako, umaarufu wako, cheo chako, fedha zako hazitakutetea, hazitakutetea. Mtetezi wetu ni Yesu. Amasaka, nisikilize Mtanzania, mtetezi wetu, mwokozi wetu ni Yesu Mwokozi. Watu wanamdharau, siku hiyo watamkumbuka, watamkumbuka. Sara zenyewe zilikuwa zinashuka, mweke mahali pema peponi. Anayesalisha yani ana heshima zote, mweke mahali pema peponi. Alitupa na maharage, alitupa na mihogo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mishumaa imewashwa duka za maduka ya halo halo. Mpendwa, hakuna sala iokoayo, hakuna sala ikomboayo. Hata wangesema, hata tungejipanga wachungaji na maaskofu wote tuseme mweke mahali pema peponi, milango ilishafunga, amejichagulia mwenyewe. Lazima wachungaji tuseme hivi, mweke alipojichagulia, anapostahili, mweke anapostahili. Wakati wanasali na heshima, huku Mihogo analia. Ghafla wakati yuko mautini, amepotea, amepotea. Nisikilize napokwenda kumalizia, Watanzania, watu mlioumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu, haya masipika na gharama tulizozitoa, mpendwa, hatujaja kupiga kelele na majengo tunayojenga tunachukua pesa zetu. Liko kusudi la Bwana kufanya haya yote, ni kwa sababu kwamba Mungu anatupenda, ana mpango na binadamu. Huu ndio upendo wake. Ukiukataa hakuna upendo mwingine. Nisikilize. Ghafla tajiri yuko mautini, alipoinua macho akamwona Lazaro aliyemdharau. Wale wanaotudharau watatuona tuko kwenye heshima, watatuona tuko kwenye utukufu. Acha watutukane, hata watubeze, acha wakatae kuokoka. Hatutaacha kuhubiri, tutapiga gombo mpaka tuondoke, ili watu wa mwangaza wasije wakatulaumu wakisema hatukusikia. TV inatokea kubwa, niko hapa napiga gombo, alafu naambia wewe, wewe, wewe unakaa mwangaze, karibu na mwangaze, kaa chini, kaa. Nilihubiri ulisikia. Halo, halo. Akamwona Lazaro. Alipomwona Lazaro akasema, na manya hiyo ni Lazaro, namtambua yule ni Lazaro. Akapiga kelele akasema, oh, na yule ni Ibrahimu. Akapiga kelele akasema, Ibrahimu, huko kwetu kuna majanga, huku ni majanga tu. Mtume huyo Lazaro, huko hakuna maji, hakuna raha, hakuna amani, hakuna utukufu, hakuna utulivu. Huku ni maumivu usiku na mchana. Ibrahimu, wewe Ibrahimu njoo. Mtume huyo jamaa huyo andete vivi maji. Huku maji hamna. Huku tunaumia, huku tunateseka. Ile amani ya duniani haipo. Zile fedha hamna. Nilikuwa nanunua makatoni ya maji, huku hamna.
Hata fedha naye hamna, ile raha hakuna. Tuliukataa wokovu, tulifikiri wanapiga kelele, kumbe walikuwa wanasema ukweli. Ibrahimu, nihurumie, unitoe hata mimi nitakupa na hela nikirudi duniani. Haya maumivu, nitakupa pesa zote. Aliacha hata kuchangia majengo. Tukipeleka mchango anasema masikini haya. Sasa anakumbuka anataka atoe zote, amechelewa. Wewe wakati wa kutoa ni sasa, wakati wa kujenga kanisa ni sasa, wakati wa kuchangia injili ipelekwe kona ni sasa, maana hautapata nafasi hiyo tena baada ya kuondoka. Anasema Ibrahimu, nihurumie, nitakupa pesa zangu zote. Mtume huyu alete hata vimaji. Akasema baba, sikiliza, kumbuka ulikataa injili, ulifikiri fedha zitakuokoa, umaarufu utakuokoa. Hao waliosababisha usiokoke, kuna watu wanasababisha usiokoke. Wale waliosababisha usiokoke hawapo hapo, wale makahaba hawapo, zile pombe waliokudanganya hawapo, umebaki mwenyewe. Sasa hiyo ndio hukumu yako. Akasema baba Ibrahimu, mtume Lazaro akasema, sikiliza, kumbuka yaliyokupeleka huko, sio sisi. Yaliyokupeleka huko ni hayo. Yakaletwa rundo, akaona madhambi yake. Acha sisi tuiseme kweli, hapa hatuuzi chumvi wala keki. Tunakuleta kwa Yesu, tunakupeleka kwenye injili yonyoka inayoponya na kuokoa, ili uwe salama kwa jina la Bwana. Halo, halo. Tena kumetulia, ni jioni, sauti inaenda, ngoja nipige gombo. Hao jamaa wamesharudi. Akamwambia Ibrahimu, mwambie huyo. Ibrahimu akamwambia, zaidi ya hayo uliyokumbuka, kuna mpaka mkubwa, kuna matengano makubwa, kuna matengano makubwa kati ya ninyi na sisi. Kuna mpaka, hatuingiliani. Yaani walioko huko ndio wamefika. Halo, walioko huko ndio wamefika, tulioko huko ndio tumefika. Maana kuna njia hizi, njia ya mautini, njia ya uzimani. Na njia ya uzimani ni kumwamini Yesu na kutubu na kuokoka, full stop. Njia ya mautini ni shetani, mabaya, uovu, ukachagua mwenyewe. Kwa hiyo mliofika huko, mlioko huko ni wa huko huko. Ibrahimu ana injili imenyoka, hana chumvi, hana keki, hana sabuni. Anaambia wewe mpendwa, hata ni injili hizi, oh utapata magari, oh utapata sijui na manyumba. Hii nyumba inashuka kutoka wapi? Akamwambia Ibrahim akamwambia, mpendwa, injili ni hii, mlioko huko hamtoki, hutoki. Yaani wewe hutoki, uchomoki. Akasema yani hiyo ndio jera yako, yani hiyo ndio jera, alafu jera ya milele. Alafu tulioko huko ndio tumefika, hatuingiliani. Alafu hakuna uchochoro wa kutoka huko kuja kwenu, hakuna uchochoro. Hata na ile injili, oh, mswalie kila mwaka makaburini ili Mungu awarehemu awapunguzie madhambi. Huu ni uhuni, yaani ni uhuni uliokomaa, kwamba oh, twende tuwasalie Mungu awapunguzie madhambi ili kwamba awapeleke peponi, twende tukaswalie. Huo ni udanganyifu uliokomaa. Yaani alafu Biblia inasema waongo wote sehemu yote ni kwenye ziwa ya moto. Hakusema waongo wanaodanganya ni kwenye simu, pamoja na hiyo nayo ni dhambi. Hakumaanisha sana kwamba uko wapi bwana? Niko Mwangaza, kumbe yuko mjini. Hajamaanisha, japo na yenyewe ni dhambi. Sisemi hakuna dhambi ndogo au kubwa, lakini alimaanisha waongo wanaodanganya, kwambia ukiswali unaenda mbinguni, sehemu yao ni kwenye ziwa la moto. Sasa bahati mbaya bwana, wale waliomswalia na wale walioswaliwa akakuta wapo wote, hakuna aliyepungua. Akamwambia wewe si kuna tuswalia kwamba tutawekwa mahali pema peponi? Akasema kwani hukusikia injili mchungaji mwinjilisti Elias alihubiri mwangaza? Ah, ndio tunajibishana hivyo ngumi. Na kule hakuna polisi wala mgambo. Ni ubaya ubaya kwa sababu wako kifoni. Hayafi, hayafi. Watu watapiga maaskofu wao, watapiga mitume na manabii wanaowakusanya kama karanga. Oh.
Akamwambia, akamwona mwingine, wewe si ndio kuna tuswalie kwamba mweke mahali pema peponi, na wewe mbona uko hapa? Kuja hapa. Alimpa banzi. Yaani kule ni kupigana, wala hakuna polisi wala hakuna mgambo. Yaani ni ubaya ubaya, afa hayafi. Yanapigana, yanachoka, yanaendelea na mateso. Halo, funza nakuja, wanalia, ni kilio usiku na mchana, hakuna kupumzika. Halo, tajiri hakulijua hilo, alifikiri utani, afikiri tunapiga kelele. Watu wanasema tunapiga kelele, iko siku watajua kama tunapiga kelele au la. Ibrahimu akamwambia utoke, walioko huko ni huko huko. Yule tajiri alipotazama kwenye mazingira yale hakuona kichochoro, akapiga kelele, akasema uwe, sasa ndio nimepotea na hakuna kutoka, hakuna njia ya kutoka, na Yesu yuko duniani anahubiriwa, hapa ndio nimepotea. Akamwambia Baba Ibrahimu, sikiliza, sikiliza na mimi nimalizie ujumbe. Yule tajiri akamwambia Ibrahimu, sikiliza, kwa kuwa tumeonana, kwa kuwa nimepata neema ya kusema na wewe, fanya juu chini, peleke injili kwa ndugu zangu, na wao wanaishi kama mimi, na wao wanasubiri kuswaliwa, na wao wanasubiri sala ya makaburi. Waambie wasidanganywe, waambie washuhudiwe, waokoke wenyewe. Nenda kawaambie hapa hapa fai. Ibrahimu akasema Lazaro hana sababu ya kutoka. Hata mimi ningekataa, mwambie Baba Ibrahim, mimi siondoke hapa, sitoki. Mateso ya duniani tena, sitoki, atoki mtu hapa. Ningegoma, ningekata rufaa kwa Mungu. Ambia nende nikafunge. Hamna. Ibrahim akasema hakuna mtu wa kutoka. Yuko mwinjilisti Elias Jacob, yuko wainjilisti wako pale Mwangaza, wako waimbaji wakina Lema, kwaya Lema, wako wakina Agape, wako Adonai, wako wanaohubiri injili, wawasikilize hao. Wasiposikia Watanzania hao, wasiposikia Watanzania hao, nao watapotea, watakuja hapo. Akasema sikiliza. Yule tajiri akasema hivi. Akasema, Baba Ibrahim, unasema tu kirahisi namna hiyo kwamba wasikilize, mbona unasema kirahisi? Yaliyoko huko hayafai Ibrahim, yaliyoko ni kubaya kwa Ibrahim. Wewe unasema tu kwa sababu uko kwenye hewa ya Mwenyezi Mungu, huko hakufai. Fanya njia watu waelewe. Huyo jamaa akifufuka, huyo Lazaro, watashituka. Yaani tafuta mbinu watu washituke. Yaani watu washituke ili wasije huku. Kama mimi nimepotea sawa, lakini hao wasije huku, ni pabaya. Baba Ibrahim, huku pabaya. Mpendo, maombi yamechelewa, hasikilizi. Akasema hata mtu akitoka kwa wafu hawatasikiliza. Yule tajiri akasema, Baba Ibrahim, mpendo, uje ningekuwa na wewe ningekupiga ngumi hivi, unajua huku. Sasa kwani mimi ndio nimekupeleka huko? Mbingu ikafunga huwa. Akatoka. Ulipewa neema tena unaleta jeuri hapa. Mpaka leo yuko huko. Siku ya leo ni ya kwako ya kufanya maamuzi. Siku ya kufanya maamuzi, usipotee. Usipoteze muda. Na uliokoka simama sawa sawa, maana Bwana ametupendelea, ametupa neema hii. Tusiipoteze, tusiichezee. Na kama hujaokoka, okoka. Saa ya wokovu ni sasa. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Baada ya kufa ni hukumu, na watu wengi wako huko. Mimi niwaambia watu wa Mlima Sii kwamba mimi nahubiri kila siku, na wako waliotangulia wanaikumbuka injili yangu vizuri sana. Tena wakati mwingine wanapewa likizo ya kututazama tunavyohubiri. Wanatamanije? Wanatutamania kwamba ningetoka kidogo tu, ningeenda nimshikie mchungaji aniongoze sana. Hawezi, amechelewa, amepotea. Hii neema inakusubiri wewe. Hii neema ni ya kwako, usipoteza. Bwana anataka uende pamoja naye, usimame pamoja naye. Bwana akukumbuke na akusaidie. Simama hapo ulipo.